الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwenye silsila ya durusi zetu za tafsiri ya Qur'ani tukufu kwenye Suratun Nas. Qul a'udhu birabbin nas, sema najilinda kwa Mola mlezi wa watu. Murabbihim bini'amihim, mlezi wao wa neema zake. Malikin nas, Mola mlezi wa watu, bwana wa watu. Malikuhum, mfalme wao. Walmutasarrifu fihim, na mwenye kusurufu kwao, mwenye kuwasurufu. Ilahi nas, ilahi wa watu, muabudiwa wa watu, maabuduhum. Min sharri alwaswasi, na shari la mwenye kutia wasiwasi, shetani, ashaitani, shetani babake Iblis. Babake shetani nani? Iblis. Alkhannas, mwenye kurudi nyuma, alladhi yarji'u idha dhakara alabdu rabbahu, ambaye hurudi nyuma mja anapomtaja Mola wake mlezi. Alladhi yuwaswisu, ambaye anatia wasiwasi, yulqi ahaditha sui fi sudur, anayeweka hadithi mbovu kwenye nyoyo. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, anayetia wasiwasi kwenye nyoyo za watu. Minal jinnati wan nas, katika majini na watu. Walwaswasatu laysat qasiratun ala aljinni wa shayatinihim, wanavyoni wa tafsiri wasema na wasiwasi haukuwa ni qasira, kwamba basi uko kwa majini tu peke yake, Bal fil insi kadhalik, bali kwa wanadamu hivyo hivyo. Shayatinun yuwaswis, pana mashetani wanaotia wasiwasi. Wayad'una ila albatili wa turuqi shari, na wanaita watu katika mambo ya batili na njia za shari. Walihadha qala ta'ala min aljinnati wannas. Bado tunachukua faida kwangu mimi mwenyewe na kwa nyinyi wasikilizaji. Ukoona bado tunaendelea na Suratun Nas. Kwa nini? Kwa sababu bado sherehe zake hazijaisha, kwa sababu maneno ya Mungu, qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Kwa hivyo bado tuiache Suratun Nas itufaidishe. Al-Khannas kama wanavyoona wanavyosema, alladhi min adatihi an yarjia wa yataakhara, ni ule ambaye kwenye ada yake na desturi yake ni kurudi nyuma na kujichelewesha. Idha dhakara alabdu rabbahu, mja tu anapontaja Mola wake mlezi. Wa idha ghafala, akighafilika, yarji'u wa yuwaswis, hurudi na akamtia wasiwasi. Kwa ukanda mwingine wanavyoona wanatuambia wa ashaddu waswasatan hiya alwaswasatu fil aqida, wasiwasi ambao ni ashadi, kwa maana wasiwasi mkubwa zaidi wa kuchelea ni wasiwasi wa shetani kuntia mtu katika akida, wasiwasi wa kiakida. Rawa Muslimun wa ghairuhu, Imamu Muslim amepokea na wengineo, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa Ibn Abbas radhiyallahu anhum, wal lafdhu li Muslim, temko la hadithi ni la Muslim. Qala jaa nasun min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, walikuja watu katika masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasaaluhu, wakamuuliza Mtume. Hawa waliokuja kwa Mtume walimuuliza nini? Walimwambia Mtume, inna najidu fi anfusina, hakika yetu sisi twapata katika nafsi zetu. Sikia vizuri hadithi. Hakika twapata katika nafsi zetu ma yataadhamu ahaduna an yatakallam, ambao hulifanya kubwa mmoja wetu kulinena. Twapata katika nafsi zetu. Angalia, twapata katika nafsi zetu ma yataadhamu ahduna, analolifanya kubwa mmoja wetu, an yatakallama, kulitemka. Kwa hivyo kuna jambo katika nafsi, kwa uhadithi ufahamu wake, hawa maswahaba walikuwa wakilifanya kubwa sana kulitemka. Kwa hivyo ina maana hawakulitemka. Mafumu, hawakulitemka. Kwa nini? Kwa sababu angalia, nasi inasema twalifanya kubwa kulitemka na liko kwenye nafsi zetu. Qala, sikia Mtume akasema, wajadtumuhu, mumelipata hilo jambo, kwamba mkweli muna jambo kwenye nafsi zenu, lakini mwafanya ni kubwa kulitemka, lina uzito katika kulitemka, mwalipata hilo jambo? Qalu naam. Masahaba akamwambiaje? Ndiyo, tunalo. Mtume asema dhalika sarihul iman, hiyo ndiyo imani wazi, hiyo ndiyo imani wazi. Kwa nini? Imani wazi safi ni mtu akipata la rohoni, wasiwasi uko katika roho, katika kwenye kutemka, asitemke, aliate kule kule kwenye roho. Ndipo Mtume asema hiyo ni imani wazi. Sasa sikilizeni vizuri Suratun Nas namna inavyoleta faida. Washai'u alladhi ista'dhamahu sahaba, na kile kitu au lile jambo ambalo masahaba walilifanya kubwa na liko kwenye nafsi zao kubwa kulitemka. Wamtanau anil kalami bihi, wakajizuia na kulinena hilo neno. Huwa ma yuwaswisu bihi shaitan, ni lile jambo ambalo shetani hutia wasiwasi. Min nahwi, mfano izunguke kwenye nafsi. Hii ni sherehe ya hama neno ya masahaba, mfano ipite katika nafsi. Man khalaqa Allah, Man khalaqa Allaha, nani alimuumba Allah? Huweza kupita sababu wanadamu sisi, au sivyo? Na hili angalia matemko ya maswahaba na walimuuliza Mtume, tuna katika nafsi ambalo huona kubwa mmoja wetu kulitemka, munalo kweli? Ndiyo, hiyo ndio sarihul iman. Lipi hilo? Ufafanuzi ni temko ambalo shetani aweza kukutia wasiwasi nalo mpaka kwenda kuuliza, huyo ni Allah, wa man khalaqahu, yeye ni Allah na alomuumba yeye ni nani? Yaweza kudhuru kwenye nafsi. Mimma yataadhamu nutku, hili ni katika jambo ambalo huwa ni kubwa kulitemka kwalo. Wakad amba sallallahu alayhi wasallam ashabahu, na Mtume kaelezea kuelezea masahaba zake, anna hadhihi alwaswasata yatakallamu biha nnasu, kwamba wasiwasi huo watu waweza kuzungumza. Sasa angalia na maana lililenga. Mtume kawaelezea masahaba zake kwamba mfano wa wasiwasi huu watu waweza kuzungumza. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, sikiliza Mtume asemaje? La yazaluna yasalunaka. Mtume amwambia Abi Huraira, la yazaluna yasalunaka, hawataacha hawa kukuuliza wewe. Manake Abu Huraira alikuwa akiulizwa maswala mengi, na alikuwa akiulizwa masala mengi, alikuwa amehifadhi mengi kutoka kwa Mtume, tena kwa kipindi kifupi sana, kipindi kifupi Abu Huraira kuketi na Mtume, lakini akapata mengi kushinda maswahaba walokaa sana na Mtume, wasipate mengi kuliko Abi Huraira. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Kwa pointi hii niliyoinena, afe mwenye kufa kwa uwazi, apone mwenye kupona kwa uwazi. Kwa sababu ukisema Abu Huraira kahifadhi mengi kwa kipindi kifupi, kuna watu wa huipara. Iweje kuna maswahaba walikaa kipindi kirefu na Mtume wasihifadhi mengi kuliko waliohifadhi maswahaba? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Hizo ni fadhila za Mungu humpa ntakaye, na Mungu ana fadhila kubwa sana. Mvangapi usoma miaka wasipate elimu bahari, na walosoma kwa uchache kipindi kifupi wakafacha elimu ya bahari. Hizo mfadhila za Mungu ndu wangu mwenecho, usichie kero kwa fadhila za Mungu. Mungu humpa ntakaye. Ndipo Abu Huraira akahifadhi mengi kwa kipindi kifupi yasiyohifadhiwa kwa wingi kwa walokaa kwa kipindi kirefu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na abadan hatuwezi kumkosoa Abi Huraira. Sikilize sasa hapa, hii hadithi pia yaonyesha kwamba Abi Huraira alikuwa akipokea masuala mengi kutoka kwa watu. Kwenye hili Mtume amwambia, la yazaluna yasalunaka ya Aba Huraira, hawatoacha kukuuliza wewe ewe Aba Huraira, hata yaqulu, mpaka kwenye kuuliza uliza kwao watakuja sema, hadha Allahu, huni Allah, faman khalaqa Allaha, nani alomuumba Allah? Qala, sasa sikiliza hadithi ya Abi Huraira, fabainama ana fil masjid. Siku zote ni vile ambavyo wanikikariri sana katika maneno yangu, kariri ya kwamba neno la Mungu siku zote na neno la Mtume halianguki. Tungataka kuyaangusha, neno la Mtume halianguki. Sasa tuendeni tu, tutahukumiwa, au sio? Sisi wajibu wetu ni kufafanua basi. Sasa nasema katika kufafanua, hata mimi usinitazame, niachilia mbali mimi, wewe achazame tu yale ninayoyanena, watie kwenye kipimo, sio? Lakini usiukanitazama mimi ukakeuka mpaka wa kipimo safi sawa cha Mungu. Tusiangalie ni watu, tuangalie ni maneno, au sio? Sasa sikiliza, la Mtume halianguki siku zote, kweli. Angalia hilo hilo alilomwambia Abu Huraira. Abu Huraira hadithia, fa bainama ana fil masjidi, baina ya kuwa mimi niko msikitini siku moja, idh jaani nasum min al-a'rabi, mara wakanijilia mimi watu katika mabedui, watu katika mabedui wakanijilia mimi. Faqalu, wakaniambia, Ya Aba Huraira, e Aba Huraira, hadha Allahu, huni Allah. Faman khalaqa Allaha, nani alomuumba Allah? Hayo hayo. Qala Abu Huraira asema, fa akhadha asa bikaffihi faramahum, akachukua vijiwe kwa vitengele vyake akawarushia navyo. Thumma qala, kisha akasema, qumu qumu, simameni simameni, mwende zenu, muje kwa murudi kwa barabara muliojia. Sadaqa khalili, rafiki yangu kipenzi changu kasema kweli. Rawahu Muslim, alhadithu fi sahihi Muslim. Amesema kweli khalili wangu, rafiki yangu. Alisemaje? Kwamba Abu Huraira hawatoacha kukuuliza masuala mengi masuala mengi mpaka kisha atasema huu Allah, nani alomuumba Allah? Hilo. Rawahu Muslim. Sasa wakad thabata annahu sallallahu alaihi wasallam, imethubutu pia kwamba yeye Mtume rehma na amani zimshikie yeye, lamma shakau ilaihi dhalika qala, waliponshitakia hilo alisema. Sasa walikwenda kumpa Mtume story, akamwambia Rasulullah, aleo leo anena tayari washakuja jamaa wameuliza. Mtume asemaje? Alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasati, rawahu Ahmad wa Abu Daud. Alhadith fi sunan Abi Daud wa fi musnad lilimami Ahmad. Alipoambiwa Mtume asema himdi zote ni za Mwenyezi Mungu na nshukuru Mungu ambaye karudisha vitimbi vyake kwenye wasiwasi, kwenye ule waswasa. Umeona? Kwa hivyo ni waswasa hii, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, waswasatu shaitan, unakwenda kukupeleka kwa mengi sana mpaka kukufikisha kwenye kumuuliza alomuumba Allah ni nani. Ikhwata al-iman, lamma qala Allah alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, suduri nnasi, qulubi nnas, as-suduru alqulubu, sudur ni nyoyo na as-sadru ni kifua. Sikutafsiriwa hivi hapa, katafsiriwa alqulub. Wa hiya dharfun lilwaswasati. Sikia wanavyoona wasema, na hiyo nyoyo, moyo ama kwa wingi nyoyo, hiya dharfun lilwaswasati, ndiyo bahasha ya wasiwasi. Bahasha ya wasiwasi iko kwenye nini? Moyo. Moyo ndio kila kitu kwenye kutengea na kwenye kuharibika. Sikilizeni tu ni tafsiri. Fa innal insana, hakika mwanadamu, wanavyoni wa tafsiri wanasema innama yaqilu biqalbihi, siku zote huwa na akili na kuchia mambo akilini kwa moyo wake. Mafhumu? Ndipo ukaona hata upofu sugu hatari ni mtu kuwa kipofu wa moyo, si mtu kuwa kipofu wa macho. Biqauli llahi ta'ala fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu alladhi fi sudur. Upofu si wa macho. Mvipofu vingapi hivi sasa mamufti wa ulimwengu kina Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, hao ni vipofu Sheikh. Lakini huyo huyo aweza kwambia nitukulie tafsiri ya Tabari mujalladi kadhaa, funguo ukurasa kadhaa, na kwenye rasa ya vitabu iko kwenye rasa namba kadhaa, nenda kachukue, na ni kipofu. Na mwenye macho akiambiwa nitukulie hicho kitabu hakitukui mpaka juja wa majuja waje. Kwa nini? Kwa sababu upofu si wa macho, upofu nchu nkupofoka moyo. Kwa hivyo usimuombe Mungu akupofoe moyo wako. Akikupofoa macho yako ni katika juu la mtihani juu ya kuwa umeitwa vipenzi kwa neno la Mtume. Alonjwa na mtihani wa Mungu kwa kupokonywa vipenzi vyake viwili, akasubiri, hoyo ana pepo. Sikia maneno hayo. Lakini angalia ya kuwa macho pia yana umuhimu wake, lakini juu ya umuhimu wa macho kwenye upofu haushindi upofu wa moyo. Vipi kwamba kwa macho yana umuhimu? Umuhimu wa macho, kipofu mmoja atoke iguu mwanda iguu pili mpaka kwa Mtume, enda kwambia ya Rasulullah, Muombe Mungu anirudishie mato wangu. Na swahaba huu ni swahaba katika wale watu ambao walikuwa wakishindana kuipigania pepo. Ni kweli maswahaba wa Mtume wenye mashindano wa kuipigania pepo, aione hii barabara ya pepo aiache venesho? Ni kweli? Si kweli? Haya, sikiliza. Akaenda kumwambia Mtume, muombe Mungu wako anirudishie mato yangu. Sikiliza Mtume amwambia, alonjwa kwa kupofolewa macho mawili akasubiri, ana pepo. Si ni barabara hiyo? Sasa je, ima muombe akurudishie pepo ya, akupe pepo, ama ima ni muombe akurudishie mato yako, ama usubiri uipache pepo. Kuna wasiwasi hapo jamani? Maneno ya kweli, hakuna wasiwasi. Mwana mvuli wa shani akamwambia, muombe anirudishie mato yangu. Na maswahaba wanaopigania nini? Pepo. Hii ni dalili ya kwamba mato ya mwanadamu ni muhimu sana, ni neema. Kwa hivyo yatumie kwa yanayomridhi Mungu. Lakini juu ya kuwa ni neema, kupofoka kwake hakushindi kupofoka kwa moyo. Kwa moyo. Kupofoka kwa moyo ndiko kuovu zaidi kuliko kupofoka kwa macho. Hebu tuende katika vivuli vya Qurani vitupe hayo. Yaqulu Allahu Ta'ala, afalam yasiru fil ardi, basi hivi hawatembei ardhini hawa watu hawatembei ardhini, fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, wawe na nyoyo za kuchia mambo akilini. Mbona hakunena hawatembei ardhini wawe na mato ya kuona barabara na kuona mambo? Waqal, kisha wale watakoingia motoni, watakoingizwa motoni, kwa mujibu wa Suratul Mulki tukiisoma kwa kuzingatia na kufahamu maana yake, asema moto wa wachoma kwenye kulalamika kwao, maneno yao, lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'i. Mbona kusema lau kunna nasma'u au nara, lau tulikuwa tukisikia na tukiona. Ina maana mulikuwa na macho yenu mkiona, lakini si kila mwenye macho huona. Kuna wengine mvipofu na macho yao. Ndipo asema lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Sasa hapa ndio wasema alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Waqal wa husila ma fi sudur, wa husila ma fi sudur, kataja nini hapo? Sudur. Walmurad alqulub. Sikia sana, wa husila ma fi sudur wa jumia ma fi alqulub, na yakusanywe yaliyoko moyoni. Na angalia yaliyoko moyoni yakatafsiriwa as-sudur bimaana alqulub. Kwa nini? Liannaha, kwa sababu nyoyo hiya manatul amali, ndio manat. Manati katika msingi wa kiusuli ni manatu, ni pale mambau akhdhi alhukmi, pale mamba matimbuko ya kutukua hukmu. Wa manat, hapa ndipo pahala ulipochukua ile hukmu. Wa maqadu nia, na kwenye nyoyo ndicho kifungo cha nia, au sivyo Waislamu? Kifungo cha nia si moyo? Kweli. Hebu tuende nikote ili tusichie wasiwasi kwa tuane na vitabu vya fiqhi hutuambia an-niyatu mahalluha alqalbu, nia pahala pake ni moyoni. Nia moyoni, ndugu zangu. Lakini kuna ibara mbele, linene si linene, linene. An-niyatu mahalluha alqalb watalaffudhu biha, kwa mujibu wa vitabu vya fiqh, na kuitemkania sunnatun, ni sunna kwa mujibu wa vitabu vya fiqh. Binaan ala alhadith, watalaffudhu biha bid'atun lianna an-niyatu la yutalaffadhu biha, nia haitemkwi kwa sababu kitu kilichoko moyoni hukitemki, au sivyo? Maanake wa kitu hupitisha tu kwenye moyo wako. Ni kweli, liannaha hiya manatul amali wa maqadun niyya. Wa qala ta'ala yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salimin.
Siku ya Kiyama na siku ya akhira huko ni siku ambayo hayatofaa mali wala watoto. Huwezi kujikomboa kwa mali wala kujikomboa kwa wana, illa man atallah, isipokuwa kwa alokuja kwa Mungu, biqalbin salimin, kwa moyo wa salama, si kwa mato ya kuona. Tayib. Wa hunaka man farraqa baina as-suduri wal qulub, katika alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, wakatafsiri fi suduri nnas, fi qulubi nnas, kwa kutafsiri as-suduru bimaana al-qulub. Hunaka man farraqa baina as-suduri wal qulub, kuna walotofautisha as-suduru wal qulub. Wastadallu biqawli, umeona elimu ni bahari sana. Angalia walosema hakuna walotofautisha walistadili kwa neno la Mungu, asema kuna tofauti kwa sababu Mungu asema hivi, waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, alia waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum. Yote mawili akayataja kwenye aya moja. Wallahu alimun bidhati sudur. Angalia kisha akahitimisha aya, wallahu alimun bidhati sudur. Waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bidhati sudur. Sasa wanavyoona sema wala farqa bainahuma, ntawatafsirini, hakuna tofauti baina ya as-sudur wal qulub, wallahu alam. Kisha sema na Mungu ni mjuzi. Kwa nini lakini hivi? Lakin al-Quran al-Karima jaa ala awsa'i ma yakunu min al-balagha, Qurani tukufu imekuja kwa kiwango cha upana sana katika masala ya ufasaha. Fayuabiru anil maana alwahidi, Qurani huleta tabiri kwa kutemka maana kitu kimoja, bialfadhi mukhtalifatin, kwa matemko tofauti, hasba ma taktadhihi albalaghatu fi lughati alarabia, kulingamana na hukumu inayoletwa na balagha na ufasaha katika lugha ya Kiarabu. Faqauluhu, kwa hivyo neno lake Mungu aliposema waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, na ili Allah awaonje, yakhtabiru ma fiha, ili Allah awafanyie mtihani kwa yaliyomo kwenye vifua vyenu ama nyoyo zenu, min nifaqin wa imani, kutokamana na unafiki na imani, wa dhaafi imani, na kudhoofika kwa imani. Waliyumahisa, angalia wanavyoona, waliyumahisa ma fi qulubikum, na ili awachakase na kuwatoharisha kwa yaliyomo kwenye nyoyo zenu, min wasawisi shaitan, kutokamana na wasiwasi wa shetani, wa ma taathara anha min asifati ghairi alhamida, na zile nafsi nyoyo zilivyoathirika kutokamana na sifa zisizokuwa mzuri. Wakatofautisha hapo, wallahu alimun bidhati sudur, na Mungu ni mjuzi kwa yaliyomo nyoyoni ama kwa yaliyomo vifuani, tukikubali tofauti hiyo, bima fiha, kwa yaliyomo ndani ya nyoyo, akanathu, ambayo imeficha, moyo umeficha, faqtadha ilmuhu wa hikmatuhu, likahukumika na kupitika ilmu yake na hikma yake, an qaddara min alasbabi, kukadiria katika sababu, ma bihi tadhharu, kwa hiyo sababu ambao yaweza kudhihiri, mahbaatu sudur, yalofichika kwenye vifua, wasarairul umur, na mambo ya siri yalofichika kwenye vifua ama kufichika kwenye moyo. Kwa hivyo sisi tunasimama msimamo, as-suduru alqulubu, as-suduru alqulub. Lidhalika kul alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ay yuwaswisu fi qulubi nnasi, lianna alqalba majla alaqli, kwa sababu moyo ndicho kisafisho cha akili, moyo ndicho kisafisho cha akili, wa maqarru imani, na ndicho kitulio cha imani, liiswali shari ila sultani aljawari, kwa kufikisha shari kwenye utawala wa viungo, wa maliki hadiha, na mwenye kumiliki uongozi wake. Wa huwa almudghatu allati, nacho ni kipande cha nyama ambacho idha saluhat, kikichengea, saluha aljasadu kulluhu au salaha aljasadu kulluhu, utachengea mwili wote. Wa idha fasadat, na kikiharibika kipande hiko cha nyama, fasada aljasadu kulluhu Ala wahiya alqalb, min riwayati al-Bukhari wa Muslim fi sahihihima. Kwa hivyo falqalbu malikul a'dha'i, wanavyoona wasema moyo ndio mfalme wa viungo, wa baqiyatul a'dha'i junuduha, na viungo vilivyobaki ndio askari wa moyo. Kwa hivyo maliki, mfalume, mtawala, raisi, kiongozi akichengea, wamechengea watu wote na raia wote. Kiongozi akiharibika, wameharibika watu wote. Kiongozi ikiwa ni mchwa ni panami katiti kidogo kidogo, watu wote, raia itakuwa mdogo mdogo kila kitu, au si? Hata mtu akitaka kusalimiwa pawa ni pa chochote kisha unisalimie, haijafika. Lakini kwa Kaabil Ashraf ilifika hiyo. Lakini akichengea mfalme, vitu vyote uchengea. Umeona Mtume alikuwa na Jamiul Kalim. Hii ni Jamiul Kalim, kutemka kimoja chenye faida dunia. Hapo usishike moyo tu. Angalia hapo asema idha salahat salaha aljasadu wa idha fasadat fasada aljasad kulluha. Na ni moyo, wanavyosema alqalbu malikul a'dha, moyo ukichengea mchu nzima yeye nzima amechengea. Moyo ukiharibika mtu yeye nzima huwa ameharibika. Kwa nini? Kwa sababu kuchengea kwa moyo ndiko kuchengea kwa mwili wote, kwa sababu viungo vyote ni raia na ni askari. Mfalme ni moyo. Ndipo ukenda katika fiqhul Qur'anil Karim, kwenye mjadala sugu utakaozuka siku ya Kiyama, utakuwa nani nshitakiwa na nani anayeshitaki? Peleleza Qur'an. Qur'an inasemaje? Kama sikukosea hizi aya, wa yauma yuhsharu a'da'u llahi ila nnari fahum yuzaun, siku ambao tutawakusanya maadui wa Mungu motoni wakiwa wamekusanya. Hatta idha jauha, mpaka watakapoujilia wamekuja motoni. Shahida alaihim sam'uhum, watawatokea ushuhuda masikizi yao, wa absaruhum, na macho yao, bima kanu yaamaluna, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Ntefute anayeshitakiwa na nshitaki nani? Mafhum? Shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum bima kanu ya'malun. Sasa hawa nkina nani? Waqalu lijuludihim, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Sasa hawa wenye kushtakiwa wasema, waqalu lijuludihim, waseme kuziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini nyote mkatutokea sisi ushuhuda? Ina maana macho, mikono, mafomu, ngozi, kiufupi sema viungo vyote. Lima shahidtum alaina, kwa nini mumetutokea sisi ushuhuda? Ina maana gani hapo kiudhahiri? Mwachutokea ushuhuda kwa nini? Kwanza tusikilize jawabu, asema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, alotutemza ni Allah atemzae kila kitu. Wama kuntum tastatiruna an tashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'lamun, nyinyi hamukufikiria kamwe wala halikupicha kilini kwamba masikizi yenu, ngozi zenu, viungo vyenu vitawatokeeni ushuhuda, lakini dhana zenu ni kwamba Mungu hajui kuliko munavyojua. Fadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum, hizo ndizo dhana zenu mulondhania Mola wenu mlezi. Ardakum, amewaangamiza kwa kuwatesa. Fa asbahtum min alkhasirin. Fa in tasbiru, mukisubiri motoni, fannaru mathwan lakum, hata mukisubiri muko motoni. Wa in tastatibu, hata mukitaka kuregeshwa hamwezi kuregeshwa. Kwa hivyo musubiri, musisubiri. Hapa nataka kutoa ushuhuda kwa ufahamu wetu wa Qur'ani na hii tafsiri ya Suratu Nas fi qauli llahi alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Wanaotoa ushuhuda si viungo? Hunshitaki nani? Aloshtakiwa nani? Na kama alishtakiwa ni huyo moyo, si moyo ndiye controller? Moyo ukipanga sio mkono ufanye au vipi jamaa?
Sio mguu uende. Kwa hivyo si ushirikiano wa wote. Sasa kama mvote, mimi siwezi kujaji hivyo, lakini hawa wenyewe walimwambia, walisema kuwajibu antakana Allah. Pengine fikra yako ni kwa kuwa sisi hatuwezi kutoka ushuhuda kwa kuwa makosa pamoja, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi, kwa sababu hapa aya inasema dhana yenu mwalikuwa mkijifanya wajuzi kumshinda Allah, na ya hivi vilivyo sasa antakana, maadamu antakana, sisi tumepata kibali cha kutemka kwa sababu yeye ndiye ametaka tutemke. Sasa akituambia tokeni ushuhuda na sisi tushiriki, fallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, yeye Mungu ndiye mjuzi zaidi. Mafhumu eh? Tayib. Lidhalika hapa nshitakiwa bila shaka moyo. Moyo ndio kila kitu. Tayib. Na ukipeleleza sasa, ukienda kutiwa katika adhabu, pia adhabu haiendi kwa moyo peke yake. Kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqa aladhab. Umeona? Lakini mkondo ni mkubwa sana, na ya Mungu hatuwezi kuyaawili sana, tutashika pale palipofikia tu katika kujua kwetu tafsiri, japo kwa kidogo. Ndipo Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi akasema, alqalbu kattairi, alqalbu kassufi, alqalbu kalqidri. Kattairi yataqallabu kullu saa, wa kalqidri idha stujmi'at ghalayanan, wa kassufi fi ardi falatin yuqallibuha ar-riyah dhahran ala albatn. Moyo nkana ndege, hachui ndege kwenye nchi mmoja, mara hapa mara hapa mara hapa mara hapa. Ndio moyo namna unavyobadilika badilika. Moyo kama sufuria unapoanza kuchemsha, mara povu kubwa, mara hakuna, mara sufuria kavu. Moyo kama sufi ilopeperushwa jangwani ikawa iendeme upepo uvumavo. Ndipo Mtume swalla sallam akawa saa zote mara nyingi na akifundisha dua yake ikawa ni ya muthabbita alqulubi thabbit qulubana ala dinik, ewe mwenye kuthibitisha nyoyo, thibitisha nyoyo zetu katika dini yako. Ndipo katika Suratun Nas jaa alisti'adhatu bi thalathi sifati, ndiko katika Suratun Nas isti'adha ikaja kwa sifa tatu. Kwa nini ikaja kwa sifa tatu? Lidalalati ala shiddati khaturati almustaadhi min, kwa kuleta dalili juu ya hatari nno, hatari sana ya yule mwenye kutaka wa yule mwenye kukingwa na yule ambaye ni mustaadh, wewe unantaka Mungu kinga kwake. Alwaswasul khannas, alwaswasil khannas. Falwaswasu ambaye ni shetani, mub'ithun kulla fitnatin, ndiye mwenye kupeleka kila fitna. Wa muntaliqu kulli shari, na ndiye mwenye kulitoa kila shari, ajilan wa ajila. Shari uweko kwenye shari kwenye dunia na uweko kwenye shari kwenye akhira. Alwaswas. Kwa hivyo Waislamu watukufu, itakuwa kwa mujibu wa wanavyuoni wa tafsiri wasema Suratun Nasi suratun mubaraka. Hii Suratun Nas, qul a'udhu birabbin nas, ni sura yenye baraka. Fi kitabillahi alhakim, katika kitabu cha Mungu hakimu aloweka kila kitu pahala pake. Walaha kabakiyati suwari alquran, ina Suratun Nasi kama sura zilizobaki katika Qurani, min almanzilati rafi'ati, kutokamana na daraja za juu, wa min almanafi'i aljamma, na manufaa mengi. Kwa nini? Faqad akada albari subhanahu, ametilia mkazo albari, albari huwa Allah, ala alisti'adhati minhu, juu ya kujikinga kutokamana na alwaswas. Fi mahallin akhar fi kitabihi alkarim haythu qal wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah innahu sami'un alim. Na kama wasiwasi wa shetani ukikusumbua kukusumbua, piga a'udhu billah, yeye Mungu ni msikizi na yeye Mungu ni mjuzi. Limadha? Innal ladhina taqaw, hakika wale wacha Mungu, idha massahum taifun minash shaitan, wakiguswa na sehemu tu ya shetani, kijiwasiwasi tu kidogo, tadhakaru, hukumbuka hapa ni shetani, Fa idha hum mubsirun, mara wako macho, na mara nyingi ni kupiga audhu billah. 200 mpaka 201 Suratu Al-Araf. Yote hayo Waislamu watukufu kwenye mzunguko wa hii sura ni kwa kuwa wingi wa mafunzo ya Mungu kwa kitabu hiki kitakatifu chetu sisi. Asema wanavyoona wa tafsiri, ash-shaytanu lahu khurtumun mithlu khurtumi al-khinziri, shetani ana khurtum, na khurtum inatumika kama mkono wa ndovu, ile pua ndovu sisi ita khurtum, hatuiti amfu, mkono wa ndovu. Sasa shetani ana khurtum mithlu khurtumi al-khinzir, kana khurtumu al-khinzir, ipura lake kana la khinziri. Shetani yuwaswisu libni adam, hunchia wasiwasi wanadamu. Idha aqbala ala dunya, anapoelekea dunia, wama la yuhibbu Allah, na kwa ambayo hayapendi Mungu. Fa idha dhakara Allah azza wa jal, akintaja Mungu aliyetukuka, in khanasa rajaa, hurudi nyuma. Ndipo hizi adhana zinaudhia kwa mashetani Waislamu watukufu, kwa mujibu wa hadithi sahihi. Ahadithi sahihi anaweza na adhana nazo za chacha, mashallah. Na siku hizi si adhana za zamani bwana, za mtu kupanda sakafuni, ni mtu uko kwenye kibula tu, akiisukuma huwa ndivyo. Hapa akiipiga mwenzako huipokea nyingine, basi waanga lote limeshika adhana, ubakie ibilisi na mashetani. Sasa hadithi sahihi hutuambia inapoadhiniwa huwa wakikimbia na mabomu na mashuzi. Hadithi sahihi, hukimbia na huku washuta kweli kweli. Salama avo matumbo kuwavurunduka na kuwayuka ni adhana zikikoma, basi ndio ushusha pumzi. Kwa hivyo ina maana wanadhiki kweli kweli. Kwa hivyo ina maana silaha hiyo twapewa sisi ya kupambana na hao. Ndipo nikasema katika durusi darasa zilizopita, msawazwa na jini la kwanza kwa mwenye kukusaidia kabla hajasoma Qur'an hukupigia adhana, ili kama huko mapema atoke na mashuzi yake kabla hajakusumbua, kwa sababu kwa mujibu wa neno la Mtume hatupendezi wala Mtume hakupendekeza kwetu tukutane na maadui ya Mungu. La tatamannau liqaa aduillah, musitamani kukutana na adui ya Mungu. Shetani ni adui. Sasa nini wataka kukutana kunani? Kukutana naye taka nini kwa haa? Ukipata la kumtoa kwa wepesi natoke salama salimin. Mafhume? Tayib. Hunaka thalathatu masadirin lilwaswasa alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, pana misingi mitatu ya wasiwasi. Mwanadamu hupatikana na misingi mitatu kwa wasiwasi. An-nafsu al-ammaratun bisu wama ubari'u nafsi, siwezi kuitakasa nafsi yangu mimi. Inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi huamrisha maovu. Illa ma rahima rabbi, isipokuwa ilorehemiwa na Mola wangu mlezi. Kwa hivyo angalia, msingi wa kwanza wa mwanadamu kupata wasiwasi ni msingi wa kupitia kwa nafsun ammaratun bisu. Muona tuko kwenye dunia, kwenye bahari ya mitihani. Mwenye kunali ni alopita mitihani hiyo kwa subira na kushukuru na kwa kujiandaa na vita hivi vikali. Shayatinul jinni, msingi wa pili, mwanadamu hupatikana wasiwasi kwa mashetani wa kijini. Ndio hii alladhi yuwaswisu fi suduri nnas wa shayatinul ins, na mashetani wa nani? Wa kibinadamu. Kwa hivyo maskini mwanadamu, maskini mimi na wewe, tuna misingi mitatu imetuzunguka kwenye wasiwasi. An-nafsul ammaratun bisu, nafsi zetu hupanga tukipangua maovu kwa mema. Shayatinul jinni, mashetani hawakutupa nafasi. Shayatinul insi, mashetani wa kibinadamu hawakutupa nafasi. Na ni Quran, alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi mimman wa man minal jinnati wan nas. Hiyo ndio misingi mitatu iliyotajwa na wanavyuoni. Sasa twende kwenye msingi wa kwanza kwa dalili. Nkweli ni dalili, nkweli misingi ya wasiwasi, ili tulijengee alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ni mkondo mrefu sana. Qala ta'ala fi bayani almasdar alawwal, amesema Mungu aliyetukuka katika kubainisha msingi wa kwanza. Msingi wa kwanza upi? Wa wasiwasi unaonifika mimi na wewe kupitia kwa nafsi mbovu. Walaqad khalaqna al-insana, hakika tumemuumba mtu.
Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, na tunajua, nasi tunajua yanayopita katika nafsi yake. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tuko karibu naye sana kuliko hata mshipa wa shingo yake. Tumepata dalili ya msingi wa kwanza wa wasiwasi wetu ni nafsun amaratun bisu fi qauli llahi ta'ala walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Hadha huwa mahallu shahid. Wa qala ta'ala fi bayani al-masdar athani, na akasema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kubainisha msingi wa pili unaotutia wasiwasi, wa hum shayatinul jin, na mashaitani wa kijini. Qala ta'ala fawaswasa ilayhi shaytanu, akanchia yeye wasiwasi, yani akanchia baba yetu Adamu wasiwasi. Qala, akasema nchiaji wasiwasi, ya Adamu, ewe Adamu, hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla, je, sikujulishi wewe mti wa kukubakisha wewe peponi milele na upate ufalume usoisha? Twaha 120. Dalili ya wasiwasi kwa msingi wa pili tunaofikiwa sisi wanadamu. Ankanchia wasiwasi, akanchia wasiwasi, mara Adamu akaona kukurubia ho mti alioelekezwa na Ibilisi ndio kupata utawala usoisha na atakaa milele peponi. Kumbe kule kuelekea mti ndio huchengeza kutoka. Ye Ibilisi sikumpangia uketi, kule kuelekea mti ndio hutoka, na akatoka. Alitokaje? Alitoka kwa namna anavyojua Mungu. Sisi nchushike, aliingia peponi, alitoka. Iweje angie peponi kisha atoke, na angie peponi hatoke? Kweli. Basi lazima isiwe kwamba kwa sio hii pepo kukaa sisi milele, lazima iwe pepo mwingine. Walichangulia Wayahudi kukushinda wewe kunena haya, lakini likasimama hapo hapo, mpepo hii tutakoingia sisi akhera ndio alotiwa Adamu, ndio alotolewa Adamu. Lakini Mungu katika Qur'ani anasema angiao hapo hatoki. Alisema angiao hapo hatoki, lakini hakumwahidi Adamu takutia sasa usitoke. Alimuingiza kwa sababu ni mtihani moja. Kisha Adamu alipochiwa peponi, alipo tayari ashakwenda ahera. Vachukungia peponi vasitoke shati akhera jamani, au sivyo? Moja. Mbili, Adamu alipochiwa peponi ilikuwa kushapicha hesabu. Manake kipicha hesabu ndio ukiingia peponi na mwenye kuingia motoni, kisha aletwe mauti kwa sura za kondoo, yatindwe, kisha Mungu anadi kwa watu wa peponi milele hakuna kutoka, na watu wa motoni milele hakuna kutoka. Hakuyaga hisabu. Adamu haenda hisabuni. Adamu ulimwengu bado hata hauyachengea hivi. Ini upanga tu ya kwamba mbona alitoka? Alitoka, alifanywa mtihani. Kwani alikuwa ndake? Si Mungu mwenyewe alimweka tu peponi kufanyia mtihani kisha akintoa, au vipi? Tusiawili sana ya Mungu, ya Mungu wakati mwingine tuache hapo hapo. Haya, sasa tunataka kujua kuna udhia hivi achu kuva mashehe nkero nkuvumilia tu, maana unapata maswala ya kiudhia. Haya, sasa tunataka kujua alitokaje? Alitoka tu, sio jua alitoka, aliingia akatoka. Lakini kuna kauli usema ni joka lilitiwe ijoka ndio akamiza. Basi mami pia nina muhuru wa kuweza kuuliza kwamba hapa noka pia ongea peponi. Si upate jawabu naoni au vipi? Noka naongea si noka, si yuru, si mamba. Alitoka tu. Kwani shetani akitaka kukutoa pahala nshati angie pahala ulipo. Mvangapi hapo wako kwenye msikiti kwenye swala, lakini wakatolewa kwenye swala wakawekwa nje na shetani hakuingia katika msikiti. Kivipi? Haipiti simba ropa hapa? Bongo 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 bongo. Marota mbona nchuke huyo. Na uko kwenye swala kama ndiva ama kama nini au vipi? Ukehute shetani aliingia, simba ropa iliingia hapa. Lakini angalia kansawirishia kantoa hivyo hivyo shekhe na kawa hivyo. Na hakuna lisilokuwa maadamu tuko kwenye dunia hii. Kwa hivyo shika, alitoka peponi na alitoka kwa namna anavyojua yeye Mungu. Kwa hivyo si tushike, tuna msingi wa pili wa kutupa wasiwasi, ni msingi huo fawaswasa ilayhi shetani. Hebu twende. Waqala ta'ala fi bayani almasdar athalith, akasema Mungu aliyotukuka katika kubainisha msingi wa tatu unaotutia kero na wasiwasi, Wahum shayatinu linsi, navo mashetani wa kibinadamu. Qul a'udhu birabbin nas, sema najilinda kwa Mola mlezi bwana wa watu, maliki nnasi, mfalme wa watu, ilahi nnasi, ilahi mwabudiwa wa watu, min sharri lwaswasi, na shari la mwenye kutia wasiwasi, alkhannasi, mwenye kurudi nyuma, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye hutia wasiwasi kwenye nyoyo za watu, minal jinnati, katika majini, wannas. Thalathu masadir, misingi mitatu tumeiona yenye kututia sisi kero na udhia. Waislamu watukufu, wama yaridhu lilmuslim fi udhuihi, yanayontokea muislamu katika udhu wake, wa salatihi, na katika sala yake. Fala yadri, akawa mtu hajui, kam tawadha, ametawadha vipi mara ngapi, wa kam salla, ameswali mara ngapi. Famasdaruhu minashaitani, msingi wake hutokamana na shetani. Fa in istaadha billahi minashaitan, akintaka kinga Mungu kutokamana na shetani, kafahu Allahu iyahu, Mungu atantosheleza na hilo. Walmuslim la yuakhadhu ala wasawisi nafsi washaitan, Muislamu hapatilizwi na kuchukuliwa kwa wasiwasi wa nafsi na shetani. Yale yanayopangwa kwenye roho na shetani na kukupangia nafsi huchukuliwi, ma lam yatakallam biha, iwapo tu hayatemka au yaamala biha. Kwa hivyo nafsi ikikusawirisha yanayopangwa kwenye nafsi, ukitemka ndio utachorwa kama ni mema ama ni maovu, lakini kama hujatemka yatabaki huko huko ndani tu, hupatilizwi kwa lolote. Huu ni mkondo nilokusudia kuuelezea katika tu kulitofautisha neno ya as-suduri wal-qulub fi qauli llahi ta'ala alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Upande mwingine wa kumalizia muhadhara wetu kwa leo ni Iblisi mjadala, ambao niliwaelezea mjadala mrefu uliosinangwa na kujazwa kwenye vitabu na zimerekodiwa kanda nyingi kupitia kwa mjadala huu. Ni mjadala wa Mtume anajadiliana na Iblisi, na niliwaelezea riwaya yenyewe ya Muadh an Ibn Abbas. Wengine wanasema mjadala katika Shajaratul Qawl li Ibn al-Arabi, lakini namshukuru Mola wangu mlezi kwa kuwa nilipokisikia kisa hiki kabla sijakitafuta na kukichunguza, mimi niliwaambia Waislamu mapema ya kwamba tukikitaja lakini sijasimama kwenye usahihi wake, kwa hivyo panabudi kitefutwe, ndivyo sivyo? Nikakitefuta nikakipata mwaka huu kwenye Surati Nas. Nimekipata kiko kweli mwanzo mpaka mwisho, lakini kwenye kuweko kwake na kuthubutu kwake ndiko kuna matata. Nikashika mfumo wa wanavyoni, miongoni mwao Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, katahadharisha kusema kisipokewe na kuenezwa kwa watu isipokuwa kwa njia ya kutahadharisha. Waweza ukakisoma lengo kuwatahadharisha, kisha ukawaambia watu hadithi ilivyo. Leo ndio siku yangu ya kuisambia hadithi ilivyo, ili hata nikisikika katika kanda, insha Allah nyinyi mashahidi, wakafaa billahi shahida. Sikutolea dalili imo haimo, lakini kwenye kisa chenyewe pana mchanganyiko wa maneno sahihi na yasiyokuwa sahihi, yakatanganywa ikafanywa kisa, lakini chenyewe hakikuthubutu kama alivyosema Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Sasa sikilizeni, kwa sababu kukihadithia nshakihadithia. Wanavyoni waheshimiwa watuambia hadithi ya mjadala wa Ibilisi na Mtume hadithu maudhuun, ni hadithi maudhu aliyowekewa Mtume, makdhubun, tena ni hadithi ya urongo, la yajuzu riwayatuhu, haijuzu kabisa kuitolea riwaya yake, wala tanaquluhu, wala kuipokea, wala nashruhu baina nnasi, wala kuieneza hadithi hii na kisa hiki baina ya watu, illa ala sabili tahdhiri minhu, isipokuwa kwa njia ya kukitahadharisha, wa bayani kidhbihi, na kubainisha uongo wake. Ndio na mimi nikawahadithia yote leo nawabainishia uongo wake kwa mujibu wa kuandama mkondo wa wanavyoni. Wa min alamati alkidhbi alwadhiha, katika alama ya uongo ulio wazi kwenye ile hadithi, almafdhuha, tena uongo wa fedheha. Dhikr ni pale kutajwa alhalfu bitalaqi, kuapa kwa talaka. Mwakumbuka eh? Kuapa kwa talaka. Shikeni kisa nikitoa jana tu.
Wa huwa lam yakun ma'rufan inda sahaba, masala kuapa kwa talaka halikuwa ni maarufu mbele ya sahaba. Wallahi billahi tallahi mmekuata kunani, halikuwa ni maarufu kwa masahaba. Wa qawluhu, na neno lake kwenye hii hadithi, an dhillihi, kusema kivuli cha shetani, kivuli cha ibilisi. Kumbuka sana, kivuli cha ibilisi tahta adhfari linsani, kiko chini ya makucha ya mwanadamu. Mwakumbuka hii yatosha kuwa mfedheha. Wa hadha mukhalifun, hili la khalifu lima thabata fi sahihain, kwa ilivyothubutu kwenye Sahihu Muslim na Sahihu al-Bukhari, min hadithi Abi Huraira, kutoka kwa hadithi Abi Huraira ani nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema idha staiqadha ahadukum min manamihi, anapoamka mmoja wenu kutoka kwenye usingizi wake, falyastanthir, na weke maji kwenye pua, aweke maji kwenye pua kisha atoe, thalatha marati, mara tatu. Fa inna shaitana yabitu ala hayashimihi, shetani hulala chini ya pua yake. Alhadithu fi sahihaini, hakunena mapumziko yake kwenye kucha za mtu. Mafhum? Hilo fedheha ya kwanza. Wa qawluhu, na neno lake ule msimuliaji kwenye hadithi, ala lisani shaitani, kwa ulimi wa shetani, kwa kusema wa inna liya waladan sammaituhu kahilan, mimi na mwana humwicha vanda wanjele. Mwakipata kisa sio? Sema mimi na mwana jina lake Nkahila. Wa huwa alladhi yaqhalu uyuna nnasi, ni ule anaichia vanda macho ya watu, fi majlisi ulamai, pene kikao cha wanadhuvoni. Hivi sasa darasa huendelea, wengine wamekaa, achi shetani ende akavachie vanda. Wa inda khutbati lkhatibi, na wakati wa khutuba ya khatibu, hatta yanama, mpaka mwenye kuchua vanda alale na hutuba endelea. Inda simai kalami lulama, mbele ya kusikia maneno ya wanavyoni. Fala yuktabu lahu thawabun abada, mtu asiandikiwe thawabu kabisa. Mwakumbuka haya maneno? Sikiliza, ambie kaifa la yuktabu lahu thawabun abada, hata mtu akia darasani akaliandika kungu mwanzo mpaka mwisho, vipi asiandikiwe thawabu? Wakad hadhara majlis alilm, na amehudhuria kikao cha elimu au alkhutba, ama amehudhuria Ijumaa khutba. Wa hal yastawi man hadhara, je alingana alohudhuria darasa ama Ijumaa? Faghalabathu ainuhu, jito lake likanshinda akalala. Maa man lam yahdhur aslan, kulingana na ambaye hakuhudhuria darasa kabisa. Maneno hayawani, alohudhuria akalala hakosi, si kama ambaye hakuhudhuria kabisa. Mjadala wa Ibilisi ulituambia kuna mwanawe humwicha Kahila, huringana vitupa vanda tu katika madarasa na katika hotuba za Ijumaa, akiwatia watu akiandika kungu. Hii ni dalili ya kwamba kwa hadithi feki. Wa adhkuru anna fi ba'dhi riwayatin hadha alkidhb, nakumbuka kwamba baadhi ya riwaya ya uongo huu, annahum yaquluna, ni kwamba wao wanasema anna nabia, kwamba mtume aradha ala iblisa tauba, ala iblisi tauba, alimtolea ibilisi toba. Nkweli alimwambia lini utarudi kwa Mungu na mimi takudhaminia pepo. Mwakumbuka katika mjadala alisema hivyo. Fa inna Allaha, haya kisha wa an yashfa lahu inda Allahi azza wa jalla, na kwamba mtume anshufaie ibilisi mbele ya Mungu aliyetukuka. Wa hadha min a'dhami alkidhb, na huu ni katika uongo mkubwa kabisa. Fa inna Allaha qala, hakika Mwenyezi Mungu amesema, wa qawluhu alhaq, na neno la Mungu la kweli. Wa waada, na Mungu ameahidi. Wa wa'aduhu la yukhlafu, na ahadi yake haikhalifiwi. Wala yubaddalu alqawlu ladayhi, wala neno halibadilishwi mbele ya Mungu. Waada Iblisa, alimwahidi Iblisi, annahu min almundharin. Sikia wanazuoni namna wanavyoidondoa ile hadithi, lakini ukisikiliza haki ya Mungu utapoa kweli kweli, manake imepangika kikweli, na mulisikia vile namna ilivyopangwa. Mungu kamuahidi Ibilisi kwa kuwa katika watu watakaongojea, watakaopewa muda. Wa akhbara, kisha Mungu akaeleza annahu minal mal'unina, kwamba Ibilisi ni katika walolaniwa. Wa annahu, na kwamba Ibilisi saufa yudkhiluhu nara, Mungu atamuingiza kwenye moto. Fa kaifa tu'radu alayhi tauba, vipi sasa atolewe toba na mtume tena? Lianna qubula taubatihi washafi'ati lahu, kwa sababu kukubaliwa toba yake na shufaa kwake Maanahu, maana yake ilghau hadhihi luhud, ni kupuzilia mbali ahadi hizi alizoziweka Mungu. Kwa hivyo hadithi haina mwelekeo. Falyuhdhar, wanavyona watuambia kuwe na tahadhari, min nashri mithli hadhihi alkizbi alwadhih almafdhur, kueneza mfano wa uongo huu ulowazi wa fedheha. Wakad jaa waidun shadidun, na hakika imekuja onyo kali, fi dhalika, katika hilo, fi lhadithi almutawatir anhu, kwa hadithi ambayo imepokewa na nkao wa watu kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, fi qawlihi kidhban alayya, uongo juu yangu. Mtu akanena uongo juu yangu, laysa kakidhbin ala ahadin, si sawa na kunena uongo kwa mwingine. Kuninenea uongo si kama kunenea mwingine uongo, au kunikadhibisha si kama kumkadhibisha mwingine. Kwa nini? Man kadhaba alayya mutaammidan, yoyote mwenye kunikadhibisha kwa kukusudia, faliyatabawa makadahu minan nar, mtu huyo ajichegulie kiti chake motoni. Hadithu hiwari iblisa batilun, hadithi ya mjadala wa Ibilisi na Mtume ni hadithi ya batili, shadidul qubhi, yenye uovu mkali, wa annahu la asla lahu, na kwamba hadithi hii haina asili, wa annahu makdhubun, na kwamba hadithi hii amekadhibishiwa Mtume. Lam yustanad alhadithi ila ahadi kutubi sunna, haikutegemezwa hadithi hii kwa kitabu chochote katika vitabu vya sunna. Falam yustanad ila sihah, hadithi hii haikutegemezewa kwenye sihah, hakuna kwa Bukhari wala Muslim wala almasanid, haiko katika masanid, haiko katika musnad ya Imamu Ahmad au sunan, wala haiko katika sunanu Tirmidhi, sunanu Abi Daud, sunanu Ibn Majah, sunanu Darimi, haiko. Fama masdaruhu, venechu msingi wake hadithi hii ni ipi? Falam yarid wasfu Iblis fil Quran, halikupatikana la sifa kusifiwa Ibilisi katika Qurani. Walam yathbut fi wasfihi, wala haikuthubutu katika sifa zake hadithun wahidun an shay'in an nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi yoyote kutoka kwa Mtume. Kisha lingine qauluhu, neno lake katika mjadala, echi Ibilisi amwambia Mtume, ama alimta ya Muhammad, hujui ewe Muhammad, anna hubbal mali, kwamba kupenda mali, min akbaril kabari, katika madhambi makubwa. Ama alimta, hukujua Muhammad, anna man ahabba dirhama wa dinara, kwamba mwenye kupenda dirhamu na dinari, laysa bimukhlisin lillahi, mtu huyo hana ikhlasi kwa Mungu. Si alisema hayo kwenye mjadala? Sikiliza wanavyuoni wa hadithi wasema, wa hadhihi mukhalafatun sariha, huu ni ukhalifu ulowazi, lilfitrati salima, kwa Uislamu ulosalimika, kwa fitra iliyosalimika, walinususi lkitabi wassunna, na kwa nasi za Qur'ani na kwa hadithi. Haithu, kwa namna anna hubbal mali, kwamba kupenda mali, mafturun fi nufus, jambo lililowekewa fitra, ni fitra, ni Uislamu, ni umbile. Kupenda mali na kupenda wanawake ni umbile venecho. Zuyina linnasi hubbu shahawati minesh minan nisai walbanina walqanatiri almuqantara minesh wa ish min adh-dhahabi walfidda, ndio mipesa hiyo. Kwa hivyo kupenda wanawake, kupenda wana, kupenda mali ni umbile la Mungu katupa sisi wanadamu. Leo bwana Ibilisi uchwambia kwamba kupenda mali katika akbarul kabari, milango ya akbarul kabari iko imetajwa na aya tukufu za Qur'an katika madhambi makubwa. Angalia akbarul kabair lilimami Dhahabi, halikutajwa la kusema kupenda mali pia katika akbarul kabair, dalili ya kwamba kuwa hadithi haina mpango. La yulamu alaihi ahadu, halaumiwi yoyote katika kupenda mali. Hapa tulipo kuna ambaye hapendi mali huko huko, ambaye hapendi mali hakuna, hata kama hamujibu na ngie ndosi na bahasha na hili kumi la mwisho, angalia hapa mtansikiza Bahero au agie ndosi na Mungu tajalia kabla siavuka darasa zije aje niweke mbahasha bunda hapa, kisha ninongoneke mbakambia, kisha mimi mwambie sawa. He, si hazitafuturika. Tampa Islamu imamu kwambia gawanya wewe, kishindo kitakachotokea. Kwa nini? Wajua tu pale dhana yako bahasha hapa nini hini kumi la mwisho sikukuu hapa. Ni umbile jamaa, kupenda mali ni umbile. Twende walaisa bidhambin aslan, Si dhambi kabisa kupenda mali, fadlan an yakuna min akbari lkabairi, licha kuwa katika madhambi makubwa. Wa innama dhambu, lakini dhambi fi hubbil mali, katika kupenda mali, idha alha anil akhira, ni mali yakinshughulisha mwenye mali kunshughulisha na kuiata akhira, au kana sababan fi infaqihi fil muharramat, au mali yakawa sababu ya kutoa kwake katika mambo ya haramu. Kifungu cha mwisho kwa kudondolewa hadithi tuliyotoa jana ya mjadala wa Mtume na Iblisi kuwa ni hadithi ya urongo. Wala yu'lamu fi shari'ati alislamia, halijulikani katika sharia ya Kiislamu. Takhsisu shayatini lilulama, kuhusishwa mashetani kwa wanavyuoni. Kuna special force ni ya wanavyuoni, hakuna, halijulikani katika sharia ya Kiislamu. Wa shayatinun lilajaiz, wala special force nyingine kwa vinyanya. Wa shayatinun lishabab, au special force nyingine kwa mabarobaro. Wala anna adada abnaihi 70 alfan, wala katika sharia ya Kiislamu hamna kwamba idadi ya watoto wa Ibilisi ni watoto 70,000 na kila mtoto mmoja amempa askari 70,000. Hamna. Hadha hadithun maudhuun, hii ni hadithi maudhu makdhubun ala rasulillah, alozuliwa na kukadhibishiwa na kuwekewa Mtume. La yajuzu nashruhu, haifai kuieneza hadithi hii. Kifungu cha mwisho, suila Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, aliulizwa Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi an hadha alhadith, kuhusu hadithi hii. Wa ilaykum jawabuhu, sasa chukueni jawabu yake, min kitabi Majmuu Fatawa Ibn Taymiyyah, kwenye majmuu ya fatawa yake asemaje? Asema alhamdulillah. Angalia ajibu kwanza, asema alhamdulillah, sifa njema zote ni za Allah. Bal hadha alhadithu makdhubun, bali hadithi hii amekadhibishiwa Mtume, amezuliwa Mtume. Mukhtalaqun, imezushwa tu, imeumbwa tu hii hadithi, imezushwa tu. Laysa huwa fi shay'in min kutubil muslimin, haiko popote katika vitabu vya Kiislamu. Almu'tamada, vitabu vya kutegemea. La fi sihah, si katika sihah kuna Bukhari wa Muslim, wala fi sunan wala fi masanid. Ukisikia masanidi ni musnad ya, ukisikia sunan, sunan Ibn Majah, sunan kadha, haiko. Na hizo zajulikana kiusomi ummahatu sita, mama sita vitabu vya hadithi, hamna kisa hiki. Ehe, wa man alima annahu kadhibun, na alojua kwamba kisa hiki cha urongo, kadhibun ala nabii, amezuliwa Mtume, lam yahilla lahu an yarwiyahu anhu, si halali kwake kukipokea. Wa man qala, na mwenye kusema innahu sahihun, kisa hiki sahih, hadithin sahih, fa innahu ya'lamu bihalihi, yeye ajijua hali yake. Fa in asarra, akiendelea kuichangazia kwamba kuwa ni hadithi sahih, uqiba ala dhalika, atateswa juu ya hilo. Walakin, sikia Ibn Taymiyyah namna alivyokuwa na insaf, maskini ya Mungu, Mungu amrehemu. Asema walakin, lakini fihi kalamun kathirun, katika hiki kisa na hii hadithi pana maneno mengi. Kad jumia, hakika yamekusanywa, min ahaditha nabawiya, yamekusanywa kwenye hadithi za Mtume, tena hadithi nzuri. Falladhi kadhabahu wakhtalaqahu, yule alosema uongo na aloizusha hii, jamaahu, alikikusanya hiki kisa na hii hadithi, min ahaditha, kupitia kwenye hadithi nyingi, baadhuha kadhibun, baadhi yake ni za uongo, wa baadhuha sidqun, na baadhi yake ni za ukweli. Na ni kweli katika tafsiri tuliko tukipita kwa maneno mazuri mazuri, alitanganya, alifanya mtanganyiko maalumu bwana, wa baadhuha sidqun. Falihadha, Ibn Taymiyyah asema kwa sababu hii, yujadu fihi kalimatun mutaaddidatun sahiha, katika hadithi kwapatikana vilma vingi ambavyo sahihi. Wa in kana aslu lhadith, japokuwa asili ya hadithi, wa huwa majiu iblisa, na asili ya hadithi ni kule kuja Iblisi, iyanan dhahiri shahiri, ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume, bihadharati ashabihi, mbele ya hadhara ya masahaba zake, wa sualuhu lahu, na kumuuliza kwake maswala, kadhiban mukhtalaqa, huu ni uongo ulozushwa ulopikwa, lam yanqulhu ahadun, halikunukuliwa na kuchukuliwa na yoyote, min ulamai lmuslimina, katika wanavyoni wa Kiislamu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu ndiye mjuzi.
Qul a'udhu birabbin nasi, sema najilinda kwa Mola mlezi wa watu, maliki nnasi, mfalme wa watu, ilahi nnasi, ilahi wa watu, muabudi wa watu, min sharri lwaswasi lkhannasi, na shari la mwenye kutia wasiwasi, mwenye kurudi nyuma, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye hutia wasiwasi katika nyoyo za watu, minal jinnati wannasi, katika majini na katika watu. Akipenda Mwenyezi Mungu, kesho insha Allah kwenye qul a'udhu birabbin nasi tutatazama maswaidu shaitan, kuotea kwa shetani wapi na wapi na wapi. Ni muhadhara wa kesho. Utafuatia muhadhara, je, nikaha ya mwanadamu kumuoa jini ama jini kumuoa mwanadamu, kuna nini hapo? Yote tutaitoa katika Suratun Nas. Tukimaliza kwenye nikahul jini, kufaa na kutofaa, ni muhadhara wa kesho na wa kesho kutwa. Hapo tutaenda kwenye qul a'udhu birabbil falaq, akipenda Mwenyezi Mungu tuangalie nayo iliyotukusanyia katika faida yetu ya dunia yetu hii na faida tutakaoipata akhira yetu tukiizingatia Qur'ani itakavyokuzingatiwa. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa yote tuliyoyaeleza, kuna swala mbili tatu kulingamana na mada tulivyoeleza. Naam,
Kulingana na vile tulisema kwamba jambo liko kwenye nafsi yako, moyo wako, kabla hujalitamka upati.
upatilizo
Je, kuna dalili yoyote?
kwa
Kuna dalili yoyote?
ilikuwa kwanza ile aya inayosema sema munayoyaficha kwenye nyoyo zenu au munayadhihirisha, Mungu anayajua. Kabla ya hapo, kabla ya kunasihiwa hii aya, ilikuwa ulifanyalo kwa udhahiri na undani wako kupatilizwa, ikawa hiyo ni taklifi kwako, manake ulipitishalo moyoni uchorwe uadhibiwe nalo, likafutwa, ikawekwa hukumu. Hukumu kaibainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye bayani yake, mwenye kuwa na hamu na nia ya kufanya jambo jema akalipitisha kwenye roho yake, kisha akalifanya, ataandikiwa thawabu. Na mwenye kuwa na hamu ya kufanya jambo jema kisha asilifanye, taandikiwa thawabu za nia yake nzuri ya kutaka kufanya jambo hakulifanya, taandikiwa thawabu. Na mwenye kupanga mambo kwenye roho yake ya kupanga maovu akiyafanya, taandikiwa dhambi zake moja kwa uovu aliofanya. Na mwenye kupanga maovu kwenye nafsi yake asifanye, haandikiwi chochote. Wallahu alam. Naam.
Asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Swali ni kwa ustadhi, kwa shetani watembea katika abdani ya wanadamu
Naam. Naam.
ya mzunguko wa katika kiwiliwili chake chote. Swali ni hapa, hizi dua ambazo tumefundishwa kuhusu kujikinga na shetani, je, tunapokuwa tuomba hizi dua kwa tumlilia hivyo hivyo pamoja kwamba tumeshaomba hizi dua?
Tutashika kulingamana na tulivyopata kwenye miale mizuri ya Qur'ani na ahadith al-ma'thura ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Tushike pale pale. Idha dhakara al-abdu rabbahu in khanasa wa rajaa fa idha ghafala, anamwendea kantia wasiwasi. Sasa nafasi ya shetani anaiotea, uko kwenye kukuotea masaa 24. Mpale huntaji Mungu tu ndio nafasi yake. Ukintaja Mungu hana nafasi. Ndipo Mtume SAW sallam akatufundisha al-ad'i al-ma'thura, kwenye kutoka, kwenye kuingia, kwenye kupanda, kwenye kushuka, kwenye kulala, kwenye kuamka, kwenye kula, kwenye kushiba, kwenye kuosha mkono, kwenye nini, kwenye yote mpaka la mwisho kwenye raha yako ya kumwingilia mwanamke. Pia jikinge asikupate kwa mbinu zozote. Kwa hivyo kioo chako ni hiko. Mughafala anakuvamia, kutokuwa na mughafala uko hura, hawezi kutagamia. Wallahu alam. Naam. Naam.
Nataka kujua hujui ile dua ya kama
Kama
kuingia mke wako, na hiyo dua huijui, waweza kutumia dua gani?
Sasa kama hiyo dua huijui, waweza kutumia dua gani? Wallahi siwezi kujasiri, kwa sababu Haikuwekwa badali ya hiyo kwa sababu ni hiyo hiyo ndio atomic bomb yake. Lakini tunasema mujarrad ala al-itlaqi wa ala umumihi, ni kwa kuwa kutoa istimbati kwenye aya wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun, ni kila utakapohisi na hasasi zako ziko ya kwamba hapa tumepewa taarifa pia huja, na tusipojikinga naye atashiriki kwenye tendo. Nami sijui la ilaha illallah na mambo yamechacha sasa nkufanywa tu. Sema a'udhu billahi minashaitani rajim, a'udhu billahi minashaitani rajim. Ukimaliza shughuli nenda msikitini kamwambie mzee Abdurrahman Babu ile dua ya kuingiliana ni ipi, atakwambia kisha kesho isome, au sio? Barakallahu fik. Ha. Jana alipandisha wake hakufungwa. Ni hivi, nafikiri katika durus mihadhara yetu ya nyuma hukuweko, barakallahu fik, lakini hilo lishatatuka, au sio? Kwa sababu katika mihadhara yetu ya nyuma ni kwa kuwa hawafungwi vyote, wote hawafungwi, na yaingia akilini iwe hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Ramadhani kuna wengine hawafungi, na kutokufunga chizi chizi za kishetani, si za kiswahaba. Kuna wengine huzini, kuna wengine hufanya ulevi, kuna wengine huenda na wanawake. Yote hayo mambo ya kishetani ni dalili ya kwamba wako. Sasa itakuwa kuna taarudh, mgongano wa kufungwa mashetani tupate umakinifu na watu hupandisha wengine. La, kuna qaid. Nafikiri utaratibu huo usomi mumepitia ustadhi. Kuna kitu taqyidun wa itlaqun. Taqyidi ni kitu kuwa na was. Mashetani wanaofungwa ni marada. Marada nsifa, wale wakorofi wa kupicha kiasi kwa uhuni, kina Ghilani, kina Ibrisi, kina Ifiriti, hao ndio watu wa korokoroni, kwa sababu wakiatwa hakutafungika. Lakini hizi za tumbaku, za tambuu, za nini, huwa hawakufungwa. Ndipo ukaona waweza kufanya machafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mara huwa mtu amepandisha ni hizi zindarandara zisegeu segeu vidogo vidogo. Kwa hivyo shika hivyo. La pili, kufunga kazi ni kwa kuwa tumeambiwa na Suratun Nas, si lazima wasiwasi uwe wa shetani, kwa sababu wasiwasi hutoka kwa misingi mitatu. An-nafsul ammaratun bisui, nafsi wewe mwenyewe ungizie katika Ramadhani. Ash-shaytanu minal jinna wan-nasi, mtu mwingine aweza kutia wasiwasi, wallahu alam.
Nauliza katika hiwari ya Ibilisi na
Na mtume
tumeona kwamba yako mengi ambayo ni ya ukweli.
na mengi ya uongo
Sasa hizi sura alizozielezea Ibilisi alizokuja nazo katika kumwingia Mtume, hizi sura za meno yaliyotoka nje kama ya nguruwe, je,
zinatupwa, inatupwa yote hii hadithi, ingawa na mchanganyiko. La yajuzu naqluhu, alladhi yajuzu naqluhu ni ile ambao ni athabitu, isiyokuwa na wasiwasi. Kwa sababu hiyo sasa tayari imekucha wasiwasi, wametanganya mema na maovu, na kwenye mtanganyiko maalumu siku zote kutoa shaka nkukiata chenye mchanganyiko. Hivi sasa kukija mitupa maji ya kufunguliwa mwadhini hapa, kila ukiishika njuisi, lakini kwa mbali usikia harufu kwa mbali ya mafuta ya taa, kwa mbali mbali, tayari itasimama wasiwasi hapa. Lakini hii chupa ina mafuta ya taa ama nini? Saamua fungulia mwadhini ama hata ambalo litakuwa ni la aula zaidi. Ha, sina haja, nitaiacha. Huwezi kusema iko harufu ya mafuta ya taa. Veneve kwetu wa majuni hachuichi mafuta ya taa, huicha mafuta ya Ulaya. Ako mafuta ya Ulaya, mafuta kutoka Ulaya. Maadamu asikie hiyo harufu ndanini, tukuwa tupa nyingine ambao njuisi safi kunwa. Na hapa maadamu kuna amalun salihun wa akharu sayyi, hapa kuna ukweli, kuna na uongo. Hata ukisema jamani, mmetawadhi ama si tawadhi, Hachikiwa, au sio? Mmetawadhi si atawadhi, wasiwasi kachikiwa baba, ama hutaswali, manake takuwa mmetawadhi si atawadhi, hakuswaliwe hichi. Amua. Kuamua ni vipi? Linaloghilibu dhana yako kwa katika mujibu wa kifikihi. Dhana yangu ya ghilibu ya kumba sikutawadhi, jengea sikutawadhi, nenda katawadhi uswali kipindi kisitoka. Dhana yako kijengea, hapana, wasiwasi, a'udhu billahi, mmetawadhi, panda uswali, huadhiniwa, wacha hata kufungua la muadhini. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل.
Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. فاستبشروا يا مسلمين والتلزموا هدي الأمين، صوم احتساب ويقين، جزاؤه فوز مبين. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل.